Likizo Kibu alikuwa Marekani. Baada ya likizo alirudi. Baada ya kurudi pasipoti yake ikawa imejaa, kwa hiyo ikabidi aipeleke immigration afanye processes za renew passport. Baada ya kurenew passport, siku ile ile nakumbuka akapata emergency ya kifamilia Kigoma. Kwa hiyo same day alikwenda Kigoma. Baada ya kwenda Kigoma akarudi, baada akasafiri kwenda Europe. Ana mkataba halali wa Simba, mkataba ambao umekuwa fulfilled 100% kwa maana ya signing on fees na malipo mengine. Kwa hiyo kuingia into details kwenye hii issue, nahisi club itakuwa kwenye best position ya kuiongelea kwamba amewaaga, yupo kwenye status ya trial, yuko kwenye status ya kusajiliwa ama vipi, lakini mimi naheshimu zaidi mamlaka ya club kwamba wawe wa kwanza kuliongelea hili swala. Mimi nilitaka tu ni declare kwamba mchezaji yuko wapi na anafanya nini. Yeah.
Yuko.
Na hapo hapo wewe ukiwa kama msimamizi wa mchezaji, klabu iliku contact kwa namna yoyote kutaka kujua, manake wao pia walikuwa wanaonekana hawajui yuko wapi. Wewe ulipata mawasiliano yote kutoka Simba kujua mchezaji wao yuko wapi?
Yeah, kuna siku alinipigia Ahmed wakati Kibu bado alikuwa Dar, ndo alikuwa anashughulika. Alinipigia kuniuliza yuko wapi na mbona simpati. Baada ya muda mfupi mimi alinipigia mchezaji, nikamwambia cheki na basi, wakaongea. Otherwise hakuna kiongozi yoyote mwingine ambaye alishawahi kunipigia wala kuniuliza mchezaji yuko wapi.
Kwa namna unavyoongea ni kwamba Kibu haidai Simba kwa chochote, mshahara, signing fee amepewa na vitu vingine ambavyo alivihitaji amepewa. Dili hili na smooth au kuna shaka yote? Manake maneno yamekuwa mengi mtaani kuhusu mzigo.
Yeah, hata mimi nimesikia, lakini nichukue hii opportunity kuelezea umma kwamba Kibu Denis haidai Simba hata shilingi moja. Requirements zote ambazo tulihitaji Simba walifulfill on time, same day of the signing of the contract. Kwa hiyo kwa maana ya Kibu sio amegoma anadai, Kibu sio amegoma kuna hela hajamaliziwa, hapana. Kibu hakuna pesa yoyote ambayo anaidai Simba.
Na vipi nyinyi ambao mmefanikisha hilo, mmefurahi au bado mambo si mazuri kwenu?
Mimi naweza nikasema katika experience yangu ya kusimamia wachezaji, hii ndio deal ambayo ilikuwa na mikiki mikiki sana, imepelekea mpaka relationship yangu na aliyekuwa mwenyekiti wa Simba kuwa mbaya zaidi, unaona.
Nani unamzungumzia?
Try again.
Try again.
Try again.
Lakini kwa upande wangu mimi sidhani kama nilikuwa naenda tofauti na kile kitu ambacho nilipaswa kufanya. When it comes to commercials za football, mimi ni mtu ambaye niko very professional, niko very strict, lakini unakutana na viongozi au unakutana na kiongozi ambaye hataki kwenda kwenye weledi, lazima mgombane. Smooth deal, yes, kwa maana ya mchezaji 100% alilipwa, lakini kwa upande wangu mimi au upande wetu sisi kama management kulikuwa na issue mbili. Issue ya kwanza, kwa nini Carlos unaongea na Yanga wakati sisi tunamtaka mchezaji na wewe ni shabiki wa Simba? Mimi I was very clear. Alinifuata mwenyekiti mapema tu akaniambia, tuliongea very friendly. Uzuri ofisini kwangu na maskani ambayo tunakutana ni karibu sana, ni kama 5 minutes walk pale Oysterbay. Tulikutana akanieleza very clear as a brother, as a friend kwamba bwana, sasa hivi Simba hatujafanya approval ya budget ya usajili. Kuna pesa tunazitegemea kuingia, lakini pia kuna pesa tunazitarajia kutoka CAF.
In 7 to 10 days itakuwa tayari, tutamaliza hii sign. Mimi nikamwambia mimi signing zangu lazima niwe na validity ili kuwapa nafasi offers zingine kuzisikiliza. Kwa hiyo for you wewe unasema 7 to 10, mimi nitakupa 14 days, 2 weeks. 14th day ikifika, mimi nitafungua room ya vilabu vingine kuvisikiliza, which is very professional. Umeona? Hata kwenye biashara zetu hizi zingine tukihitaji invoice huwa wanatuambia hii price validity yake ni 7 days. Siku ya 8 ukiulizia ile price unaweza kuambiwa imepanda au imeshuka. That is what I told him, na nikamwambia after 7 days hii offer ya, after 14 days hii offer inaweza ikabadilika. Kwa hiyo you better do it in 7 to 10 days kama ulivyoahidi, lakini mimi nitakupa 14 days. Wiki mbili zimepita, kiongozi hajanicheki. Mimi nikamcheki, nikamwambia hii wiki ya pili imepita, sasa hivi tunakwenda kwenye 16, 17, ikafika mpaka 20th day. Mimi nikafungua milango kwa club zingine,
Okay.
lakini ndani ya hizo siku 7 mpaka ndani ya hizo siku 7 mpaka 10 ambazo aliomba, klabu nyingine ilikuwa tayari ina ofa kwenye meza na ilikuwa ina uwezo wa kufulfill 100% kila kitu, lakini kusimamia vile vile professionalism, mimi nikamwambia kiongozi, hapana, I have a validity of 2 weeks na hawa watu, subiri, zikifika 14 days tutafungua ukurasa wa mazungumzo kwamba wewe unataka umpeleke mchezaji Yanga wakati wewe ni shabiki wa Simba. Maneno yakawa mengi sana. Of course mimi nilimuuliza
Na ofa ya Yanga ilikuwa mechi ya Simba au ilikuwa juu ya Simba?
Ya Yanga ilikuwa juu ya Yanga ilikuwa juu ya, ndio hicho sasa nitakuja kukuonesha kwamba end of the day loser ana mahusiano mazuri na sisi kama management, lakini winner anakuwa na tatizo na management.
Okay.
Nitaelezea vizuri, umeona? Kwa hiyo mimi nikamuuliza swali, kwa mfano wewe kiongozi, biashara zako ni clearing and forward, ukaenda kule bandarini ukakuta ili kontena la shabiki wa Yanga utolipakua? Akasema mimi nitalipakua. Nikampa mfano mzuri kipindi hicho, Dr. Janabi ni board member wa Simba ambaye ni mkurugenzi wa Muhimbili Hospital. Nikamuuliza Dr. Janabi ni dokta lakini pia ni board member wa Simba. Akiwa kwenye operation akagundua huyu mgonjwa ni shabiki wa Yanga, hatompasua? Atampasua. Nikamwambia kiongozi, lazima tuweke mstari wa mapenzi na kazi. When it comes to business, mimi sio Simba kabisa. This is strictly professional football business. Kwa hiyo I will not treat you kama kiongozi wa timu yangu. Hapana, I will treat you kama kiongozi yoyote mwingine ambaye anahitaji service ya mchezaji wangu. Of course hiyo nayo ilikuwa ina muhara sana, yani unajua ile kwenye kuhitaji favor ambayo kimsingi haiwezekani kwa sababu sisi tunataka tufanye kazi katika uweledi.